Kwanza utatuambia wewe ni nani?
Mi kwa majina naitwa Tom Thangia. Mi kwa sasa ndiye kocha ambaye anaisimamia Yanga FC, na kwa sasa niko katika harakati za kuweza kuivuvua hii timu iwe katika level ambayo ni nzuri. Bado tunaanza, maanake naweza sema hii ni kama wiki ya pili ya tatu tukiwa tunawaandaa vijana ili wa mentality warudi kwenye game ili waweze kucheza mpira ambao ile Yanga ya zamani ilikuwa ikicheza.
Aha, na kwanza unazungumzaje mchezo wa leo? Umeweza kuvuna sare ukiwa nyumbani dhidi ya Sango. Unazungumziaje?
Naweza sema vijana wamejaribu kulingamana na vile tumetrain wiki nzima, japokuwa kuna challenge, sipati wachezaji wote kwa pamoja. Haswa nikiangalia upande wa Yanga financially wako down na inachukua muda mrefu kwa vijana kuweza kuwa pamoja, sababu wengine wanatoka mbali kule kuja kwenda kurudi, so inajua ni kitu kita take time, lakini najua in the end tutakuwa na timu nzuri vijana wakiwa pamoja kwa wakati mmoja, sababu last week tulifungwa, this week nimewapata kidogo, naona tumepata draw. Nikizungumzia Sango ni timu nzuri, lakini tactically naona wako physically fit, lakini tactically bado wana challenge kidogo. Siwezi walaumu, ni kulingamana na mazingira walioko wao wenyewe pia.
Na umesema kwamba una tatizo la kuwapata wachezaji wote kwa pamoja. Pengine ni kitu gani ambacho kinafanya iwe ngumu kuwapata wachezaji wote kwa pamoja?
Ni sababu hawatoki area moja. Wachezaji wengi hawatoki within Malindi town, wanatoka nje kidogo, so unakuta kule nje ile challenge ya kuja zoezi ni wengi vijana wanajisimamia. Sasa unakuta pengine leo yuko kibarua, kesho napata nafasi anakuja, ule time anapata mazoezi, tunaanza mapema, unakuta anakuja kuchelewa, sababu ule muda anaotoka ni muda ambao ni time kutoka huko kuja kwa ground. So unakuta ile combination ya players unakuta haingiliani vizuri, sababu sijawapata kwa pamoja in the end. Lakini naona ni kitu ambao kilikuwepo, najaribu kukimaliza, sababu naenda nikijaribu kuleta wachezaji ambao ni wapya ili tuweze kuondoa ile, huyu akiwa yuko ni sawa, akikosekana yuko mwingine ambaye atakava nafasi yake ili tuweze kusonga mbele. Ndio.
Na kwa yule mtu ambaye amefuatilia sana michezo ya Yanga, bila shaka leo ukiwa ni mchezo wa tano kama sijakosea, pengine malengo yenu ni yepi na kufikia sasa mmefikia wapi katika yale malengo yenu?
Malengo mi haswa kama coach kuja hapa, manake nilikuwa na Young Bulls. Kama coach kuja hapa, mimi kuja kuifufua Yanga, si kuja hapa kuja kuonyesha watu kwamba ati ni tusukume jarida tu. Nimekuja ili Yanga iweze kuonekaniwa Yanga kama zamani. So ni challenges najua, sababu hao viongozi wachezaji wamekuwa na ile msukumo wa kwamba tunapata tunashindwa, tunarudi tunapata. So ni ile growth ya wao kuwa pamoja ndio inaleta ule winning spirit, na hiyo winning spirit lazima niijenge kutokana na timu ili tuwe kitu kimoja, official team, alafu ndio mashabiki watuamini ili tuweze kushinda. Hata ukiangalia impact sahihi ya Yanga ya pale zamani kidogo, last year ni last 2 years na sasa, kuna kitu kimechange.
Mabadiliko ya.
Kuna mabadiliko kidogo, sababu ukiangalia hata fans, ukiangalia hata ma players wenyewe, unaona japo tunashinda ama tunashindwa, lakini unaona kuna bond fulani ambao ipo ambao inaleta utofauti, unaona. Na pia naweza sema kwamba kuna vijana wengi ambao niko nao lakini wamerudi shule. Hiyo ndio pia inaleta, maanake ile first two games tulishinda. Sasa wale vijana baada ya shule kufunguliwa wamerudi, imekuwa pia ni challenge. Sasa unaleta new players ambao walikuwa wako lakini walikuwa hawaji mazoezi ili waweze kucatch up na team ili tuweze kupata ile winning team.
Pengine leo tumeshuhudia ukame wa magoli. Pengine ni kitu gani maybe tactically ama pia vitu ambavyo vimefanyika uwanjani mpaka tukaona ukame wa magoli hasa kutoka upande wa Yanga?
Ni combination ilikuwa down, na ninasema ni combination sababu ni kama vile nimekuambia kwamba tuna train baadhi ya maplayer wapate ile time nzuri ya kuweza kuwa pamoja. So unaona tumemalizia vizuri, na wale tumemalizia vizuri ni wale ambao tunakuwa pamoja. Lakini nikiangalia timu ile niliocheza nao ni watu ambao wako physically fit. Ilikuwa siwezi waanzisha wale, manake ni wadogo, wangekuwa kicked out of the game sababu bado mili ni midogo na wale wana mili mikubwa. So unaona nimefanya kuwaleta wakati wamechoka.
Na si unaona ameingia moja akaumizwa akatoka. Sababu nini? Si ati amezidiwa nguvu, wana nguvu, ni wachezaji wazuri, wana nguvu, lakini kuna vitu viwili vitatu wanakosa au Sango Sportiff, ndio maana game imeenda draw. Otherwise sisi tulikuwa tunatarajia tutapata ushindi, lakini kidogo wale jamaa nao pia wanajiweza, wanajiweza. Siwezi sema ati hawajiwezi, wako vizuri, ila tu ni vitu viwili vitatu vya kuongezea.
Tukimalizia Coach Tom, pengine ni kwa yule shabiki ambaye anakufuatilia, kwa yule shabiki wa Yanga, shabiki wa soka hapa Malindi, unamwambia nini kadri ligi inavyoendelea inavyozidi kuendelea?
Ndio. Yeah. Kwa general naweza sema mashabiki wajitokeze kwa wingi tuweze kusupport timu zetu. Ikiwa ni Yanga ni timu yetu, ikiwa ni Progressive ni timu yetu, ikiwa ni Young Bulls ni timu yetu. Tuweke tofauti zetu tuje kitu kimoja. Ikiwa ni timu inacheza, ikiwa ni Yanga njooni support Yanga. Ikiwa ni Progressive inacheza njooni tusupport Progressive. Ikiwa ni Young Bull the same. Sababu zote ni timu za Malindi na zinakuza talents za Malindi. So tukiweka grudge katika hizi timu zetu takuwa tunabomoa ule uhusiano wa timu zetu. So ikiwa ni dabi inakuja, iwe imekuja kwa timu, hapo ndio mnaweka utofauti, sababu kila mmoja atakuwa na timu yake, anaona ana support. Lakini akija wanakuja mgeni, akija kama Malindi, ajue anakuta wana Malindi wanasapotia timu yao ya Malindi, iwe ni Progressive, iwe ni Young Bulls, iwe ni Yanga, iwe ni Furunzi, timu yoyote ile ambayo ni ya Malindi, tuonyeshe uzalendo ili tuweze kukuza vijana wetu na vipaji vionekaniwe.
Shukrani sana coaches, na kutakia kila la heri kwenye mechi zako za alafu.
Asante sana, naombea wakati mwingine pia jaliwa.